Mpenzi mtazamaji, michoro ya tatuu mwilini imepata umaarufu sana siku za hivi karibuni, hasa baina ya vijana walioko kwenye vyuo vikuu. Washikadau mbalimbali wanahusisha michoro hiyo na imani potovu, lakini vijana wana maoni tofauti kabisa, japo manufaa ya michoro hiyo ni ya kiwango cha chini sana ikilinganishwa na madhara yake. Sasa basi, mwanahabari wetu Samuel Munai amelizamia swala hilo na anatuandalia makala maalum kabisa ya tabu za tattoo.
Hiyo inamaanisha we are limitless.
Tattoo ni alama ya kudumu au muundo uliotengenezwa kwenye ngozi na rangi zilizoingizwa kupitia safu ya juu ya ngozi. Kuna ushahidi wa kuonyesha kwamba watu wa zama za kale walijua na hata wengine kujichora tattoo, zana za tattoo zikigundulika huko Ufaransa, Ureno na Skandinavia miaka 12,000 iliyopita. Misri ya kale na India zilitumia tattoo kama njia za uponyaji na kama njia za ibada ya kidini. Pia zilikuwa alama za hadhi katika jamii, lakini pia adabu.
Mengine yalifanywa kwa ajili ya kidini na pia kuna wakati mwingine yalifanywa kama tiba. Kuna wakati ambapo watu walipokuwa wanaumwa na vichwa sana wangefanyiwa mataruhi kama hali ya kutaka kutoa damu ambayo waliona ni kama ni chafu, ili mtu aweze kuwa na tiba iliyo nzuri.
Askofu George Mechumo anatueleza historia ya michoro hii na maana yake kwa baadhi ya jamii za humu nchini na barani Afrika.
Na katika kila jamii kuna mambo kama haya. Kuna watu wengine wanaabudu wanyama, kuna watu wengine hata wanaabudu zile kama tuseme ni nyoka, na kuna watu wengine wanaabudu tu michoro ambazo inakuwa ni kawaida.
Lakini je, ni nini kilichosababisha michoro hii kupata umaarufu zaidi miongoni mwa vijana siku za hivi karibuni?
Tunaishi wakati ambao tunaita digital era, ambapo mambo mengi sana yanapatikana kwenye mitandao.
Watu wako exposed kwa mambo mengi kwa mitandao and all that inafanya watu wanaiga na kusoma mifano ya mambo ya western countries.
Tofauti na ile michoro ya tamaduni mbalimbali, Askofu Mechumo anasema vijana wengi wanajichora michoro hiyo wasiojua maana yake.
Saa hizi watoto wanapojichora, wanapoanza kujirembesha kwa njia ya Kiafrika ya zamani, hawawezi kuelewa ni nini wanafanya, lakini sisi tunataka kuambia ni imani, ni ibada, ni dini. Na kuna michoro zingine ambazo zitakuja na kuanza kufafanua imani kuwa ya kwamba hii ni imani inayotofautiana na imani ingine, kama vile michoro za nyoka ni mifano za kuabudu Ibilisi, Shetani.
Siwezi kula yamini kwamba kila mtu eti anayechora tattoo is straight. Maybe there are some who do it with their own reasons. Huwezi jua because we are different, different backgrounds, different beliefs, different cultures.
It's high time watu waanze kukua open, unaona? Tattoo ni something tu yenye ni art tu pia. Yeah.
This person tattooed the face of his mother on his hand after she passed on. Does it mean that that will influence his behavior? Or maybe it will heal the pain, so the influence doesn't have to be always negative.
Saikolojia vilevile ina nafasi kubwa zaidi katika kuenea kwa michoro hii miongoni mwa vijana.
They want to belong, they want to be accepted. But when a group of society rejects them, it will have psychological implications on them. They may get stressed, they may get ashamed, they may get depressed, and that will impact negatively. And a good example, I would say, like a young person now reaches the age of marriage, they want to marry a certain beautiful girl they've seen, but because of the tattoo, And the perception that this girl has, the girl may feel like this one must be a devil worshipper. And so he will be rejected because of that by somebody they really wanted to live with. This will impact negatively on them.
Suala la imani vilevile linajitokeza pakubwa katika michoro hii, ikisemekana kuwa kila mchoro una maana yake katika ulimwengu wa kiroho.
Leviticus chapter number 19 verses 28, the Bible says, "You shall not make any cuts in your body for the dead, nor make any tattoo marks on yourself. I am the Lord."
I saw a youth who was tattooed. The sign was that of a scorpion. Another one was the is it a snake or something? On a dragon. And later on, he was telling us when we were doing some counseling that when he sleeps, he could find himself now like the dragon. His body starts moving in the air, in the waters, and so on. And when we were just praying for him, he could manifest like the dragon.
Just about stereotype, people have various reasons why they put on tattoos. And you find like we have different tattoos. Some have the tattoo that symbolizes unity, some that has the hope thing, some symbolize that someone is single, someone is married. They have different meanings, so it just depends with how you look towards it.
Now, if you don't know what you want, the reason for drawing the tattoo, for being tattooed, now you may end up choosing something that you don't know its meaning.
Mitazamo hasi vilevile inatolewa na washikadau mbalimbali, hasa walio katika nafasi za uajiri kuhusiana na vijana walio na tatuu.
Sema mimi nina kampuni kwa mfano, kisha nimeitisha, nimetangaza kazi. Kijana amekuja hapo ana degree yake nzuri tu, amepita vizuri tu, na mwingine mbali na kupita huko sasa amejichorachora sehemu mbalimbali mwilini, na labda kazi yenyewe ni kazi ambayo inahitaji mtu aweze kuzungumza huko nje kwa niaba ya kampuni yangu, iwe sura ya kampuni yangu. Siwezi nikampatia kazi huyo mwenye tattoo.
Baadhi ya vijana wakisema kwamba tabia ni tabia ya mtu wala haina chochote cha kuhusishwa na tattoo. Kuna baadhi ya wataalam wanaosema kwamba tattoo huenda ina maana fulani ambayo wewe usije ukajua, lakini huenda ikawa na athari fulani katika mwili wako.
Maoni yako ni yapi kuhusu tattoo? Sema nami pale kwenye Twitter @mfalmekab, @westv_Kenya. Maoni yako ni yapi kuhusu tattoo? Nitapata nafasi ya kusoma tweet moja ama mbili kuhusiana na swala hilo.